Makubaliano haya ni kwa lengo la kuanzisha kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa mbolea aina ya urea kwa kutumia gesi asilia ambayo wenzetu wa TPDC wamekubali kutenga kiasi cha gesi ambayo inapatikana nchini ili kuweza kutengeneza kuanzisha kiwanda cha mbolea aina ya urea. Ikumbukwe kwamba hapa nchini tuna viwanda mbalimbali, vingi vikiwa viwanda vinavyotumia mbolea ya phosphorus, na kwa kiasi kikubwa, kwa sababu matumizi makubwa ya mbolea ya nitrogenous hajapata kiwanda ambacho kinazalisha nchini. Kwa hiyo mbolea nyingi za nitrogenous tunaziagiza kutoka nje. Kwa hiyo kwa kuanzishwa kwa kiwanda hichi ambacho tunatarajia kinaweza kikaanza rasmi kufanya production mwaka 2029 au kabla ya hapo, tunategemea sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na uzalishaji wa mbolea za urea ambazo zinaweza kusaidia kukidhi mahitaji ya ndani na kufikia ile azma yetu ya Agenda 1030 ya kuwa na utoshelevu wa mbolea, uzalishaji wa mbolea ambazo zitatosheleza matumizi ya ndani kwa asilimia tunasema kwa asilimia zote.